Hapa aliomba nini kipindi cha Amos Makalla? Amos Makalla salikuja hapa. Salikuja. Si mliomba hapa shule.
Maoni yangu nasema hivi, kwa sababu maeneo ya shule tunayo, lipo hapo cha Simba hapo, eneo kubwa linatosha hata shule tatu, lakini eneo hili hapa bado mungetuachia liendelee kuwa la michezo, kwa sababu kwa mtaa wa Wazo hatuna eneo la michezo kabisa. Zaidi ya hili hapa halipo. Sisi sio hatutaki shule, shule tunahitaji, lakini eneo hili halitoshi kuwepo shule, kwa sababu maeneo yanayohitaji kuwepo na shule ni hapo kanisa lile pale unaliona ng'ambo hiyo, kuna eka karibu 15 pale, haishi mtu, wangepeleka shule pale. Ile eneo la serikali, kwa sababu Twiga ni stima, ni kiwanda cha serikali.
Mimi naitwa Hamisi Minangu, mkazi wa hapa, nimezaliwa hapa, na waziri wa michezo mwenye zamana yake kwamba amepewa siku 3 mkandarasi au amefukia na uwanja amesema utajengwa kwa kapeti na taa zitafungwa hapa. Ndio maamuzi ya jana. Na sisi tunachoangalia ni kusikiliza yale maamuzi na mkandarasi akiwa anaendelea kufanyaje, kuhamisha vitu vyake. Na sisi tulimwahidi kwamba utahakikisha vitu vyako haviwezi kupotea. Jana hapa tunatoa ahadi hiyo. Vitu vyako haviwezi kupotea, vitakaa kama kawaida. Na tumewambia vijana tunatakiwa tulinde ili tupate kitu chetu, uwanja wetu urudi. Na kweli tunachokisikia leo kwa hizo siku ambazo walitoa waziri kwamba tuone hiyo mambo yakitekelezeka, sio mengine tena yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo ni mwendelezo ule kwamba tunakaa kusubiri watu wakiona wanafukia kama walivyoelekezwa. Sawa, sio kwamba ni kingine tena. Sisi hatuna jipya.
Majina yangu naitwa Eric Joseph Ndagata. Mimi mwenyewe ni mzazi na pia na mtoto anasomea hapo Wazo, lakini ni kwamba watoto ni wengi kata hii ya Wazo. Ukiangalia mimi nimeandikisha mtoto Januari hapo shule ya Twiga pale, waliandikishwa watoto 200. Hiyo shule ya Twiga aliyoiongeza hapo Wazo, nimeandikisha mtoto pale, watoto walikuwa 200 na kidogo. Hiyo inaonekana kwamba bado hata hivyo madarasa ni madogo. Yaani shule ni muhimu. Kama mzazi, shule ni muhimu. Hao wanaosema michezo, kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa wapingane navyo, hususa kama bar au madisco, lakini vitu kama hivyo vya jamii kama shule pia ni ya jamii, ni kitu cha muhimu. Watoto wangekuwa ni waelewa, wazazi wasingekataa kwamba wataki shule. Kwa sababu gani? Sababu zipo. Kama hutaki shule, unataka watoto wawe nani sasa? Au unataka wawe walimu? Humu hamna shamba, elimu ndio kila kitu. Watoto, wazazi tu wahamasike, wapende shule, wapende watoto wakae shule. Hapa ni karibu, watasomea karibu, watafanya mambo mengi, lakini kusema wataki shule, wanataka waweje sasa watoto?
Jina naitwa Amos Joseph. Maoni yangu mimi ninachoona hapa kuna mvutano wa pande mbili. Kuna upande mmoja wanataka shule, kuna upande mwingine wanataka uwanja wa kuchezea mpira. Sasa maoni yangu mimi, wanaochukuliwa habari wengi ni wale ambao wanapenda michezo. Kwa wale ambao wanapenda shule, naweza kusema kwa upande mwingine nyewe waandishi wa habari hamwafikii. Muda mwingi mnafikia wale ambao wanapenda michezo. Ila mimi kwa mtazamo wangu, mimi nilikuwa naona tu wajenge shule. Ndio mtazamo wangu. Kwa sababu madarasa yakiwa karibu na watoto wetu watakuwa wanasoma shule karibu, kama michezo kuna viwanja jirani na maeneo haya tutakuwa tunafuata kule kwa ajili ya michezo.
Naitwa Samuel Muhoro, mkazi wa Wazo na kiongozi katika nafasi zetu za chama. Huu ni mtaa wa Panga, uwanja wa Panga unaitwa. Mawazo yangu ni kwamba ni vyema shule ikajengwa katika hili eneo, kwa sababu tumelia kwa muda mrefu sana kwamba tunaomba shule ya msingi katika maeneo haya, na taratibu zilifuatwa mpaka ikapatikana hili eneo ikajengwa shule. Lakini kwa bahati mbaya na kusikitisha sana, kuna baadhi ya watu wachache sana wanajaribu kuzuia maendeleo ya shule yasijengwe katika hili eneo. Nao vivyo tumejaribu kukaa nao, tumefanya vikao katika maeneo haya, lakini bado wanasisitiza kwamba ili eneo libaki kuwa la michezo. Sasa tukashindwa kuelewa, tukafuata kwa undani zaidi, tukaona ni usiasa umeingia hapa ndani, tena mkubwa kabisa, na usiasa wenyewe upo ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Chadema, kwa sababu viongozi ambao tuliwachagua mabalozi katika maeneo haya wameshiriki nao kwa njia nyingine ya kuhamasisha kwamba ili eneo sasa lisijengwe shule. Sasa hicho kitu naomba sana baadhi ya viongozi wetu waliangalia kwa makini, si maamuzi tu ya haraka, kwa sababu hela ya serikali imeingia hapa, fedha nyingi imeingia. Leo Unazungumza kwamba vitu vifukiwe, sidhani kama ni jambo jema. Na shule yenyewe ni nzuri sana, ghorofa tatu, manispaa nzima, shule ya msingi ya ghorofa tatu haijawahi kutokea. Kwa hiyo naomba viongozi wetu wa juu waliangalie kwa makini sana hili swala. Kama ni viwanja vya michezo viko vingi katika maeneo haya. Naomba nisisitize, ni usiasa umeingia hapa. Kwa upinzani wa upande wa pili umeingia hapa. Ndio maana imekuwa tabu kidogo.
Changamoto ya ujenzi unaoendelea hapa. Katika haya yote mlioyasema, tuna changamoto. Tuna changamoto ya kiwanja cha michezo au shule. Na Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Na kwa uongozi wa Samia, mama mwenye demokrasia yake, muasisi wa 4R, anasisitiza sana majadiliano, anasisitiza sana masikilizano, anasikiliza sana maelewano. Ndio maana kanituma nije niwasikilize. Katika kuwasikiliza, kuna mambo nimeyaona ni ya msingi sana. Jambo la kwanza, kuna tuhuma dhidi ya mwenyekiti. Pange oye! Mmeandika andika hapa mambo mengi sana. Lakini jambo la pili, kuna jambo la ushirikishwaji wa wananchi katika kutoa maamuzi ya miradi ya maendeleo. Jambo la tatu, kuna swala la umiliki wa eneo hili. Haya mambo matatu mimi nimeyaona ni makubwa sana katika yale ambayo watu wanne wameongea. Alafu taarifa hizo tumpelekee Mheshimiwa Rais. Na nimshukuru sana muongeaji mmoja, Bwana Wilfred Kaberege. Sio tu ameongea, amesema ana muhtasari ambao tayari ameshaukabidhi, ambao ndio unaakisi maamuzi ya wananchi. Ni kweli si kweli? Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana za ujenzi wa miundombinu ya michezo. Tunajua elimu ni muhimu sana na tunahitaji elimu, lakini hata michezo nayo ni elimu. Michezo ni afya, michezo ni udugu. Serikali ya Samia imeweka zuio ya maeneo ya michezo yasiguswe kwa shughuli nyingine. Kazi ya sisi viongozi, kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mheshimiwa diwani, mbunge, waziri, waziri mkuu, makamu wa rais na wengine wote, ni kutekeleza maelekezo hayo. Kwa maelekezo hayo ambayo mimi siwezi kuyapindisha, namwelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha Mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa.
Huduma ya watoto wa shule. Tuongee ukweli. Medard Membe Mashauri hajachukua sehemu hii. Sehemu imechukua na mtu mwingine kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanatoka mbali Tegeta na sehemu nyingineyo ili wapate nini mahitaji ya shule. Kwa hapa patakuwa karibu. Tuongee hiyo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unafahamu? Mheshimiwa Jakaya Kikwete unafahamu? Waheshimiwa wote waache wajenge shule. Waache wajenge shule. Mimi nafahamika kwa Mama Ngina Limited au Zaituni hadi Mzirai. Waache wajenge shule watoto. Zaituni hadi Mzirai.
Sekondari ipo. Wajenge kule ng'ambo kule huko Chatembo, huko sio huku. Huu ni uwanja wa mpira, tunahitaji mpira, hatuhitaji tena shule. Shule ya nini bwana? Mambo mengi unatusaidia uwanja. Lede zenyewe zinachezewa hapa. Vikao vyote vinakaliwa hapa. CCM wenyewe wanakuja kukaa hapa hapa. Wanajenga nini tena? Wanataka tukae wapi sasa? Jamii inaenda wapi?
Walimuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa safarini, alikuwa anakwenda Bagamoyo wakati ule anakwenda kurekodi ile filamu ya Royal Tour. Mheshimiwa Rais akasimama pale Tegeta. Aliposimama Tegeta, kero ambayo wananchi walimwambia wanahitaji shule, na mbunge wa jimbo la Kawe Mheshimiwa Gwajima alikuwepo. Baada ya hapo sisi kama viongozi tukaanza kufanya jitihada za kusikiliza, kutekeleza kero ile ambayo wananchi walimweleza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa diwani wa kata na mwenyekiti wa serikali ya mtaa kupitia kikao cha WDC wakaleta mapendekezo kwenye level ya manispaa kwamba eneo ambalo wao wanapendekeza lijengwe shule kama wananchi walivyoomba ni kwenye uwanja wa Panga, unaitwa uwanja wa Panga. Kwa hiyo na sisi baada ya kueleza hiyo tulifuatilia tujue mazingira ya uwanja yakoje, tukakuta kiwanja hicho ni kweli ni kiwanja kiko wazi. Akatuambia, wakaleta na mihtasari ya kuthibitisha kwamba wananchi wenyewe wakazi wa eneo hilo wameridhia uwanja wao huo utumike kujenga shule. Wale watu ambao, wale vijana ambao wamekuwa wakitumia kufanya mazoezi kwenye uwanja huo watatumia uwanja wa jirani na eneo hilo ambao hauko mbali kutoka hapo. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo na sisi tukaridhika, tulituma kamati ya halmashauri, kamati ya madiwani inayohusika na masuala ya elimu, ilikwenda kwenye hilo eneo ikalikagua na ikaridhika kwamba kwa kuwa wananchi wamesema hawana objection, basi tujenge shule ili watoto wa wakazi wa eneo hilo waweze kupata sehemu ya kusomea, kwa sababu walilalamika wanakwenda mbali sana kupata shule. Kwa hiyo baada ya ujenzi kuwa umeanza kama siku mbili, ndipo likajitokeza kundi la watu likipinga kwamba wao hawaafiki swala hilo kufanyika kwenye eneo hilo, na wao walipeleka malalamiko yao kwa waziri wa michezo. Waziri wa michezo alikuja leo akaonana na DC, lakini akasema angependa kwenda kwenye site, na kwenye site kazi ya ujenzi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo mheshimiwa waziri amesitisha kwamba tusiendelee na ujenzi, na sisi kwa sababu serikali ni moja tumetii amri yake, tumesitisha. Kwa hiyo tutazijulisha mamlaka nyingine na zenyewe zitatuelekeza nini cha